Masikini Dida wetu jamani. Hapa kama mnavyoona mwili wake ndivyo ulikuwa unaenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tuna imani ya kwamba ataenda mahali pema peponi. Wana has_billion walio wengi wamekusanyika kuweza kumwaga watu maarufu, na miongoni mwa watu maarufu ambao wamejitokeza kuweza kumwaga kuanzia nyumbani kwake kwenda msikitini, lakini pia kwenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, alikuwepo Dr. Kumbuka, alikuwepo pia mtu aliyekuwa anafanya kazi naye, namzungumzia Idris Kita, alikuwepo pia Gerard Hando, walikuwepo wanamziki kama moja ya watu maarufu Ambaluru tokea majira ya asubuhi. Lakini tulipata nafasi pia, ukiachana na yeye, walikuwepo wanamziki wa Singeli akiwemo Kivulande, lakini tulipata kuona watu wengi walivyoweza paka kutuma na wao salamu zao za pole kwa familia. Shilole akaandika ujumbe mzito, Diamond Platnumz akamwaga machozi, Zuchu akawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pale. Baba Levo naye pia alikuwa ni sehemu ya familia hiyo, yaani miongoni mwa watu ambao waliweza na wao pia kuonesha ni kwa namna gani walikuwa wameguswa na kifo cha Dida. Kama haitoshi, mpaka wafanyakazi ambao wanafanya Crown FM akiwemo pia Mwijaku wakaandika waraka mrefu sana ambao ulikuwa unazungumzia kifo, maisha halisi na namna kuishi pia, kama ambavyo mnaweza mkawa mmepata nafasi ya kusoma kwenye ukurasa wake wa Instagram alivyokuwa akiandika Mwijaku kuhusiana na Dida na baadhi ya mafunzo. Kumekuwa na vitu vingi sana. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ndiye kiongozi mkuu wa nchi, naye akawa ameandika ujumbe vile vile ambao ulikuwa unatoa salamu za pole kwa ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi ambao waliwahi kuwa katika ulimwengu wa maisha ya Dida. Kama haitoshi, mwana has_billion, tulipata mpaka nafasi pia kumuona Nandy, tukapata nafasi ya kumuona pia Steve Nyerere, tukapata nafasi ya kuwaona watu mbalimbali sana, nikiwemo na mimi has_billion bila kujisahau, pamoja na wana has_billion wote ambao walipata nafasi pia kuweza kufika pale. Kiukweli kabisa, msiba umetuliza wengi. Mwenyezi Mungu mpunguzie adhabu ya kabri, ukamwongoze katika nyumba yake ya milele. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naomba niwaache msikilize baadhi ya interview ambazo zimefanyika siku ya leo, namna ambavyo watu wameweza kuzungumza na umati wa watu ulivyoweza kuhudhuria pia. Kiukweli Dida alikuwa ni mtu wa watu.
Kuelekea Majuto kazini tupata taarifa kwamba Dida amefariki dunia. Kwa hiyo hii taarifa tulipata mapema tu wiki nzima hivi.
Labda pengine unafahamu vipi, tukiachana na yale ambayo mara nyingi umefanya kazi mwenzake, lakini tukiachana na mpira ndio huwa unamfahamu umaarufu wake, utangazaji wake, wewe kwa ufahamu wako?
Dida namfahamu miaka mingi sana, mimi mkweli.
Ni olimodo wa ndoa, yaani anaambia watu ukiachika olewa, ukiachika olewa.
Namfahamu kwa sababu kwa sisi ambao tumeanza zamani, nafikiri Dida ni
Ashaninyima, yani mara bana, ni mtu anaopenda mambo ya Mungu mema, lakini Mungu mtu mwema namchukua.
Na hiyo 50,000 ambayo alikupa ilikuwa nini?
Mimi nilimwambia Dida sina nauli, mimi kwa labda atanipa 1000 au 3000, kanipa 50,000 na akaniambia nitakuinua. Na pia alipotaka kufanya kipindi na mimi, tulipokutana kule maji ya chumvi, nilienda nimevaa rafu rafu ovyo, Dida akaniambia asubuhi tuonane. Dida akaniambia asubuhi tuonane. Nikaenda pale nikapanda Noa, akalipeleka kwa fundi, akanisonea suti, akanisonea ile suti, akaniambia kwenye kuhojiana uje umevaa hii suti.
Ni kipindi cha
Nikaenda na hiyo suti nikapendeza kaka wa watu. Basi kawa tunataniana, kama nataka kumuona nakubali ndio, tulikuwa kama ni utani, lakini mwanaume angekubali mimi ningemuoa kweli. Basi na nikamsikia na mzee Yusufu naye anataka kuoa. Unajua mtu mkubwa kama yule lazima ataniwe, ni mtu mkubwa sana. Yaani unavyoongelea marehemu Dida, yaani unamuongelea mtu mkubwa sana, tumepoteza pengo. Yaani ni mwanamke ambao bado ni mdogo, kapambania Tanzania. Sasa watu wa taarabu wote waumie sana. Yaani Dida kasababisha taarabu iwe juu. Wanaume tulikuwa tupendi taarabu sisi, tulikuwa tuitaki hata kuisikia sana watu wa pwani. Masista du walikuwa hataki kuisikia taarabu.
Taarabu ilikuwa inadharaulika Tanzania, itaki hata kusikia. Wakina Khadija Kopa wanaimba, Zuhura Shabani wanaimba, lakini baada ya Dida kukaa kwenye redio akaanza kuipromo taarabu. Anapromo taarabu leo waimba taarabu ni mabilionia, ni matrilioniа kwa ajili ya huyo.
Dida.
Sisi tunasema inna lillahi, Mungu akiamua lake huwezi, na Mungu anasema kila kiumbe kitaonja umauti hadi jiwe.
Taarifa za msiba za Dida umezipokea ukiwa wapi?
Nilikuwa nimelala usiku, William akanipigia simu, mkeo kafariki. Yaani naumia, babangu alikufa sijaumia hivi, naumia. Dida kaniahidi mengi, Dida kaniahidi nitakutoa, kaniahidi mengi, Dida kaniahidi mengi Dida. Mimi nimekuja kumstiri na namstiri, Dida nastiriwa. Nitahakikisha nakaa na ndugu zake mpaka msiba unaisha, hata kama nitakuwa sina hela ya kutoa, mimi sina hela, nitachota maji msibani. Nitamvisha nini? Nataka nione msiba, nataka nimuone Dida kabisa hivi live, nimuone kabisa hivi. Nataka nimuone Dida hivi, nihakikishe kafa au na uongo. Kaniahidi. Dunia leo mtu anachukua 50,000 anakufa. Dida alivyo mkubwa, akaa na mimi ananiambia nitakutoa. Dida akaniambia mimi nitakutoa. Wewe shida yako nataka utakutoa. Wewe fanya imba, imba kila kitu, mimi kila kitu niachie. Akanisonea suti. Leo hii naambiwa Dida kafa.
Alikuwa na kipaji cha muziki.
Mimi pia na kipaji cha muziki, siwezi kuimba hapa msibani. Lakini Dida nimempoteza, sio mimi, ndugu zake Dida pole. Ila mimi niko na nyinyi, nitalala hapa mpaka msiba utaisha, 40 nitakuja. Na namuomba Mungu jameni, Dida amuendelee dhambi zake, amweke peponi. Msiba wa Nyerere umetoka, akaja Magufuli, kaja Dida. Dida, yani Dida, Dida Mashamsham, Dida Shaibu kafariki. Mimi
Utaendelea kusikiliza tena kile kipindi cha Mashamsham.
kwa upande wangu mimi kipindi cha Mashamsham sijui kama nitazidi kukisikiliza, sijajua, lakini ndugu waandishi wa habari, naomba mniache nikae nitulie hapa, sina cha kuongea
Pole sana.
zaidi ya kusema kwamba tuunganame, twende tukamstiri Dida. Dida kweli kafariki, twende tukamzike. Basi kwa kifupi ndio tumepoteza pengo kubwa, waimba taarabu wote tumepoteza pengo, ndugu watu sote, yani wa sasa wa Tanzania tumepoteza pengo kubwa la Dida Mashamsham. Dida alikuwa ni mkarimu, najua. Dida alikuwa ni kipenzi cha watu. Sijawahi kusikia Dida na skendo mimi. Sijawahi kusikia Dida anamtukana mtu. Dida yeye ni mpambanaji, ni mwanamke aliyepambana akawa na maisha yake, ni mtu aliyewaonyesha watu wanawake pambaneni. Dida ni mwanamke ambaye alikuwa anawaambia watu olewa, yani kwenye redio anawasihi watu mwacheni umbea, kaeni kwenye ndoa. Watu wanampigia Dida na anaamua, Dida anaamua ndoa za watu, anaziamulia watu wanaishi.
Pole sana.
Sina cha kuongea, naomba mniache ndugu waandishi wa habari, nimewapa maneno mawili. Samahani, lakini naomba mniache nikae tuzike. Baada ya msiba basi hapo labda ndo nguvu zangu zitarudi. Na mimi nashukuru
Barabia, tunamalizia Barabia, neno lipi la mwisho ambalo unalikumbuka zaidi kutoka kwa Dida?
neno la mwisho la Dida la kuniambia atanisaidia na kunipe shilingi 50,000 ya nauli, ndio neno langu la mwisho kwa Dida.
Yeah. Unazungumza nini na mashabiki wenzio wa Dida ambao walikuwa wanamkubali?
Washabiki wa Dida Mashamsham mnaosikilizaga sana kipindi chake, tumepoteza mtu muhimu. Sio washabiki wa Dida, hasa kampuni ya Wasafi pia, Wasafi Media, Wasafi TV, Diamond Platnumz msimamizi pia bosi, wamepoteza mtu muhimu kwa kuwa Dida ndo kainua radio na ya Wasafi. Kwa kifupi, baada ya Dida kusimama pale na kuanza kutangaza Wasafi, radio imeinuka sana. Kwa kifupi, Diamond Platnumz, mimi kama Baba Rabiat nakwambia pole, umempoteza mtu muhimu Diamond, umepoteza mtu muhimu Diamond. Dida Mashamsham kakuza redio yako. Watu wa Dida alikuwa tunakaa kwenye redio tuna enjoy maneno yake. Jamani, msiachane, kaa kwenye ndoa, acheni umbea, acha. Leo tunaambiwa Dida kafa.
Naomba mniache ndugu zangu.
Tumalizie, kifo chake kinakupa funzo kiasi gani?
Kifo cha Dida ni kwamba kinanipa funzo kwamba wote tutakufa. Kwa kuwa Dida alikuwa anavaa, anapendeza, anajiposti, yani huwezi kukumbuka kama kuna kufa. Lakini kama Mungu kamuua Dida, ni kwamba viumbe vyote mtaonja umauti. Kwa kifupi, wa Tanzania tuswali, tumuombe Mungu. Leo tunamsitiri Dida, leo sio Dida tena, anaitwa marehemu Dida. Nashukuru.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.